Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 24 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Samia agiza huduma zirejeshwe Ngorongoro. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Rais Samia Suluhu Hassan agiza huduma zirejeshwe Ngorongoro. Lakini mahakama ya mwita afande Dodoma. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Mahakama ya mwita afande Dodoma. Hiyo ni kesi ya ubakaji. Baada ya kunguruma kwa siku kadhaa, sasa afande aitwa Dodoma. Lakini mapya yaibuka kwa watuhumiwa kesi Asimwe. Huyu ni binti mwenye ulemavu albino aliyeuliwa siku kadhaa zilizopita. Sasa mapya yaibuka kwa watuhumiwa wa kesi ya Asimwe. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Nini kimejili? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo Jumamosi ya leo linaanza na habari inayosema kanisa la agiza kutopeana mikono, hofu homa ya nyani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kanisa la agiza kutopeana mikono, hofu ni homa ya nyani. Lakini waziri mkuu Kassim Majaliwa ataka wazazi kuwekeza katika elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni waziri mkuu Kassim Majaliwa ataka wazazi kuwekeza katika elimu. Lakini ukurasa wa tatu, mwalimu ajiua kisa mwanawe kukataa masomo. Huyo ni mwalimu ajiua kisa mwanawe kukataa masomo. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Samia ahidi kujenga JWTZ madhubuti. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ahidi kujenga JWTZ madhubuti. Lakini aguswa na weledi wao, ataka liendelee kuwa la wananchi na ukombozi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye tabasamu zito pamoja na vijana wake wa kijeshi wakiwa wamevalia gwanda zilizopendeza wakiwa na furaha, wakiwa wamepiga picha ya pamoja. Lakini habari ni Samia ahidi kujenga JWTZ madhubuti. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mawaziri watu wa Ngorongoro, Rais Samia awahakikishia haki zao. Mawaziri watu wa Ngorongoro, Rais Samia awahakikishia haki zao. Lakini Lipumba katibu wake wavana wenyekiti Kafu. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Huyo ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na mwenyekiti wake wavana wenyekiti Kafu. Lakini ukurasa wa 4, Dr. Biteko agiza ubunifu nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Biteko agiza ubunifu nishati safi ya kupikia. Lakini ukurasa wa 3, kesi ya binti wa Yombo yaja na mapya. Hiyo ni ukurasa wa 3, kesi ya binti wa Yombo yaja na mapya. Lasema anayedaiwa afande aitwa kortini, mawakili wa utetezi washitakiwa. Hiyo ni habari inayosema kesi ya binti wa Yombo yaja na mapya, anayedaiwa afande aitwa kortini, mawakili utetezi washitakiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Marekani na Tanzania kujadili fursa mpya uwekezaji. Marekani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujadili fursa mpya uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele kwa siku ya leo ya Jumamosi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa pili. Kesi ya ubakaji ulawiti kuendelea Agosti 28. Kesi ya ubakaji na ulawiti kuendelea Agosti 28, 2024 huko Dodoma. Lakini Dr. Biteko, swala la nishati safi ni ajenda muhimu nchini na duniani. Huyu ni Dr. Biteko asema swala la nishati safi ni ajenda muhimu nchini na duniani. Lakini huduma za kijamii za rejeshwa Ngorongoro. Huduma za kijamii za rejeshwa Ngorongoro ni baada ya taarifa kumfikia Rais Samia Suluhu apanga kukutana na wawakilishi wa wananchi wa eneo hilo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hizo ni huduma za kijamii za rejeshwa Ngorongoro. Lakini kesi ya mauaji ya mtoto Asimwe yatajwa mara ya 5. Kesi ya mauaji ya mtoto Asimwe yatajwa mara 5. Lakini ukurasa 4 ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awataka wazazi kuhakikisha watoto wao wanakwenda shule.
Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni habari ukurasa wa 4. Wataka wazazi wa watoto wao wanakwenda shule. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye lina nini asubuhi ya leo, linaanza na habari ukurasa wa 3, wageni zaidi ya 68,223 waingia Zanzibar Julai 2024. Lakini Dr. Mwinyi aonya vitendo vya uvunjifu wa amani. Huyo ni rais wa Zanzibar, huyo ni Mwinyi aonya vitendo vya uvunjifu wa amani. Lakini Mazrui azindua kambi matibabu ya moyo. Mazrui azindua kambi ya matibabu ya moyo. Lakini kamati ya BLW yahimiza wizara kusimamia miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini hali duni ya walimu madrasa zinanyong'onyesha. Hali duni za walimu wa madrasa zinanyong'onyesha. Huyo ni Rais Mwinyi atoa neno kusema hali duni za walimu wa madrasa zinanyong'onyesha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania na lenye kurasa za mbele linasema gazeti ya Taifa Tanzania ni uzalendo kwanza. Inaanza na habari kurasa 4, afande kesi ya binti wa Yombo kukamatwa asipotokea mahakamani. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania inasema afande kesi ya binti wa Yombo kukamatwa asipotokea mahakamani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Samia, tutajenga jeshi lenye zana bora na nidhamu. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi nchini Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan asema tutajenga jeshi lenye zana bora na nidhamu. Lakini asema hayo yataletwa kwa dhamira ya ukweli, uchumi imara na moyo wa kujituma. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini bado kuna habari inayosema washtakiwa kesi ya Asimwe wasema hawajui kosa lao. Washtakiwa kesi ya Asimwe wasema hawajui kosa lao. Lakini Rais Samia arudisha tabasamu Ngorongoro. Huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan, arudisha tabasamu Ngorongoro, agiza shughuli za kijamii zirejee ili wananchi wasiteseke. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan asikia kilio cha wananchi wa Ngorongoro, agiza shughuli za kijamii zirejee wananchi wasiteseke. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Na tunaanza kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Kwenye ulimwengu wa michezo kuna habari inayosema Yanga yaahidi kuinyoosha Vitalo kwa ushindi mkubwa leo. Yanga yaahidi kuinyoosha Vitalo kwa ushindi mkubwa. Lakini Simba kuwakaribisha Fountain Gate kesho. Simba kuwakaribisha Fountain Gate kesho. Lakini kocha wa Coastal Union Ouma, kocha wa Coastal Union awa wa kwanza kutimuliwa. Huyu ni Ouma baada ya kufanya vibaya kwenye michuano ya kimataifa kwa kufungwa magoli mengi, lakini sasa atimuliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo lilianza na habari inayosema kocha Vitalo ajikatia tamaa Gamondi aanza upya. Kocha Vitalo ajikatia tamaa Gamondi aanza upya. Lakini kocha Mafunzo aitolea macho ligi kuu. Ndoa ya Ouma na Coastal yavunjika. Huyu ndio kocha wa kwanza kuanza kwa msimu wa NBC Premier League. Ouma afukuzwa Coastal Union. Lakini Azam FC kujiuliza kwa APR ugenini. Azam FC kujiuliza kwa APR ugenini. Bado kuna habari inayosema miamba minne kushuka dimbani kusaka pointi NBC leo. Miamba minne kushuka dimbani kusaka pointi NBC leo. Lakini Mauya afurahia maisha mapya Singida. Huyu ni Mauya za afurahia maisha mapya Singida Big Stars. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari inasema kuna habari inasema Yanga kuendeleza ilipoishia kwa Vitalo Chamanzi leo. Hao ni Yanga kuendeleza ilipoishia kwa Vitalo Chamanzi leo. Lakini Simba Queen yatoa sare na PBZ Buyenzi kukutana na Polisi Kenya. Simba Queen yatoa sare na PVB Buyenzi kukutana na Polisi Kenya.
Mshindi kucheza fainali klabu bingwa ya wanawake Afrika Mashariki na Kati inayofanyika Ethiopia. Hiyo ni timu ya Simba Queen inayofanya vizuri nchini Tanzania, yafika pazuri. Lakini kuna habari inayosema kimataifa sasa ni Raheem Sterling bado anasakwa. Hiyo ni habari ya mchezo wa kimataifa, Raheem Sterling bado anasakwa. Lakini huko Barcelona wakubaliana na Chisa. Barcelona wakubaliana na Chisa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika habari nani leo tena Yanga Azam vitani, makocha watambiana. Hiyo ni habari inayosema nani leo tena Yanga Azam vitani, makocha watambiana. Lakini Fredi atoa ya moyoni. Huyo ni Fredi Copeland baada ya kutemwa na Msimbazi atoa ya moyoni. Andika ukweli ulivyo, awaponda mastreka Simba. Huyo ni Fredi Copeland, awaponda mastreka Simba. Lakini Singida Kagera ngoma nzito. Ni Singida na Kagera ngoma nzito. Lakini kuna habari inayosema nilifungiwa kwa kusaidia uwanjani. Huyu ni nani? Anasema mwaka 1977 alifungiwa kwa kujisaidia uwanjani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.